Mwanangu, nakuomba sana usije ukamwambia Evans kama tumekuja hapa. Jambo hili kwa sasa libaki kati yako wewe na mimi. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Vizuri. Sasa inabidi tuondoke.
Okay, fine.
Endelea kupumzika kwa amani binti yangu. Miaka zaidi ya 27 sasa bila uwepo wako duniani. Kila ninapomtazama mwanao ulioniachia kama ukumbusho, nazidi kukumbuka uwepo wako. Sasa muda umefika mwanangu, kwa kumwadabisha yule ambaye aliyekusababishia umauti dhidi yako mwanangu, na kuahidi sitaingia kaburini mpaka nihakikishe nimelitimiza hili. Evans, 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 Evans.
Bibi. We, bibi. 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 Hello. Hey. Bibi, itika basi. Haya, nimekuletea zawadi yako ya vitenge niliyokuahidi. Hello. Nakuwekea hapa mlangoni, ukitoka utavikuta.
Niambie kama umenikasirikia mjukuu wako. Alafu kama ni kuhusiana na ile swala la kina Ruby, mimi nimekaa nimelitafakari. Kwa sasa hivi nimeamua kuwa upande wako. Yaani kile utakachokisema, utakachokiamua, mimi nitakuwa upande wako. Bibi. Bibi. Amekwenda wapi huyu tena? Ruby.
Hello babe, mambo. Mbona hupokei simu zangu toka jana usiku? Why babe?
Ruby, hebu kwanza. Hilo swala tutaliongea baadaye. Hivi bibi amekuja kwenu huko leo?
Evans. Bibi tena?
Jibu basi. Amekuja kwenu huko leo? Au bado yupo mpaka sasa hivi?
Ah, hapana. Bibi hajaja huku nyumbani wala tujapata taarifa zozote za kwamba bibi atakuja leo huku.
Hai, bibi ananichanganya kweli yani. Ujue nimetoka kazini sasa hivi. Nafika hapa nyumbani simkuti. Na mazingira yanaonyesha kabisa kwamba hajashinda hapa. Alafu linalonitia wasiwasi mimi.
Sasa atakuwa wapi? Umejaribu kumpigia kwenye simu yake hapatikani?
Haipokelewi. Kinachonitia wasiwasi bibi ni mgeni hapa. Hajaizoea hii mitaa. Hebu ngoja, labda nijaribu kumtafuta huko nje.
Sawa babe, pole. Lakini usiache kupokea simu zangu. Daddy, tumefika. Na hapa ndo nyumbani kwa Evans.
Okay. Hapa hapa.
No, geti hili hapa ambalo tunaangaliana nalo.
Okay.
Yes.
Ruby. Vipi amekuja huko?
No, hapana babe. Nimekupigia tu ili nijue kama umeshampata.
Sijampata bado. Yaani nimemtafuta bila mafanikio kote huko nimepita, nimeuliza kwa maboda boda wote wanasema hawajamuona. Hata akipita huko mtaani wala hajamuona.
Vipi na namba yake?
Bado haipokelewi. Yaani mimi ndo anazidi kunichanganya kabisa yani. Au bado naendelea kumtafuta lakini
Ah, maskini. Pole sana babe, pole. Ila atarudi tu, tuwe na uvumilivu. Ngoja nimwage mama hapa nikufuate nije huku tusaidie kumtafuta.
Ah, sawa, sasa kumbuka. Kama unatoka nyumbani hapo mwambie mama hivi, kama bibi kitokea amekuja, basi atujulishe huko ikiwa kama wewe hautakuwepo.
Sawa baby, hamna shida, nitamwambia.
Ah. Ukifika nyumbani niambie, mimi siko mbali na nyumbani.
Karibu sikuguni.
Asa, habari. Hivi wewe ulipokuwa maeneo haya?
Yeah, nipo hapa muda mrefu.
Sasa bwana, mimi kuna shida hapa, kuna bibi yangu mmoja anamtafuta. Huyu hapa. Hujamuona kama amepita hapa akinunua bidhaa hapa?
Hapana, sijamuona.
Kabisa. Hujamuona hata akipita hapa labda na mabodaboda wamembeba amempakia nyuma?
Hapana, nikita Wednesday.
Lakini simuona vizuri. Basi kama ikitokea amepita hapa au amekuja kununua vitu, mimi nitapita, mwambie nisubiri hapa.
Haya, poa.
Nashukuru eh.
Haya, karibu.
Nilipofika nyumbani sikumkuta na simu yake mpaka sasa hivi inaita bila kupokelewa.
Na muonekano wake ni upi, mweupe au mweusi?
Muonekano wake ni wa maji ya kunde, sio mweupe sana kupitiliza wala mweusi sana.
Na kwa kawaida unavyomjua bibi yako anaongea lugha gani?
Kiswahili sana afu Kiruga kidogo.
Sawa. Nyumba anayokaa na namba?
Mbezi ya Kimara, nyumba namba 21.
Asante kwa ushirikiano wako. Sasa kama akipatikana kwenye doria yetu leo tutakujulisha. Na kama mtafanikiwa kumpata huko, toa taarifa huku. Pia endapo itafika mpaka asubuhi bado hajarejea, toa taarifa. Tutafika hapo mapema sana.
Nashukuru sana afande.
Aya, asante na poleni.
Evans, unaongea na nani?
Imenibidi nipige simu polisi nitoe taarifa, ili kama kuna lolote litatokea usiku wa leo basi watujulishe kuhusiana na bibi.
Na okay. Ni wazo zuri, lakini kwa nini hupokei simu zangu toka jana? Tatizo nini?
Hivi mfano kama leo hii ukaambiwa uchague kati ya kuniita kaka au mume wako, ni lipi ungelifurahia zaidi?
Evans, swali gani hilo unaloniuliza?
Unamwona huyu? Huyu hapa huyu ndiye mama yangu mzazi mimi. Kwangu mimi ndiye mwanamke shujaa kuwahi kutokea kwenye huu ulimwengu. Alipokuwa kidato cha tatu alishika ujauzito na ndoto yake ya masomo ikakatishwa hapo. Mwanaume aliyempatia ujauzito akatokomea kusikojulikana, wala asihusike kwa lolote. Huyu mama hapa alikubali fedhea, matusi, kila kitu ili kusudi atimize ahadi yake ya kunileta duniani. Baada ya kuwa ametimiza hiyo ahadi yake, kifo kikatili uhai wake. Mwanaume aliyempa ujauzito hajulikani aliko. Kwa miaka 27, miaka 27 nimeishi na bibi yangu kijijini nikijihesabia kama mtoto yatima. Ruby, nahisi kabisa Mungu alikusudia kukuleta wewe kwenye maisha yangu. Mungu alikuwa na kusudi na ya mahusiano. Mungu amekuleta kwangu wewe ili nije nikutane na babangu mimi.
Yule ambaye wewe unamuita baba yako, hata mimi nilistahili kumuita baba.